Jiachie. Jiachie. Hey, kanisa langu hili halina mbambamba. Unajiachia tu, kila kitu kinafanyika. Kuna kula, kunywa, kuna unakuoa wanawake wengi wengi. Kama ukiumwa kuna kuombea wala nini, unapona mbele kwa mbele, haina mbambamba. Jiachie. Jiachie tena. Alafu mnatoa sadaka kubwa kubwa, sasa sadaka ndogo ndogo, wekundu wekundu. Jiachie. Full kujiachia, jiachie. Mwambie mwenzio jiachie. Jiachie, jiachieni, jiachie. Mnatoa sadaka wekundu wa Msimbazi, amna kutoa sadaka nyepesi nyepesi. Jiachie. Unakula, unakunywa, unaoa, jiachie. Amen. Amen. Jiachie, jiachie. Sasa nairisha ibada wiki ijayo siku kama ya leo. Jiachie, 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 jiachie tena. Jiachie, jiachie. Hata kama uko unaumwa, unapona mbele kwa mbele, hakuna kwenda hospitali, unajiachia tu unapona. Haina pambamba. Unakaza. Ukiumwa unakaza. Hakuna kuomba, hatuna maombi, hatuna maombi sisi. Hatuna nini? Unajiachia, jiachie. Jiachie tena. Jiachie, jiachie. Ibada wiki ijayo.
Oya wanangu, mambo vipi? Mkoje? Mbona kama siwaelewi leo, yani mmepoa, yani siwaelewi. Mambo vipi? Mko poa? Safi kabisa. Ni wakati ambao tutaenda kusoma neno la Mungu. Sasa nitaomba kila mtu chukua simu yako, kaa tayari, tuenda kusoma neno la Mungu. Hey, dada, wewe umetokea wapi? Nimesema chukua simu tufungue neno la Mungu. Ehe, na hicho kitabu. Neno la Mungu lenyewe, Mungu mwenyewe amesema, amenena yeye mwenyewe. Usijisumbue kwa neno lolote. Tumesema kuja na simu. Hicho kitabu kikubwa cha nini? Naomba ibada inayokuja nisikuone nacho. Umenielewa? Sasa ni sawa kabisa. Basi sasa hivi ni wakati wa matangazo. Katibu uko wapi? Katibu uko wapi? Bwana fanya michakato haraka haraka, tupia kule kwenye grupu. Haina haja ya kupoteza muda hapa. Unapoteza muda wa nini? Kila kitu ni simu. Kwenye simu kuna Bible, kwenye simu kuna notebook, kwenye simu kuna tenzi, kwenye simu kuna vitabu vya nyimbo. Unateseka nini? Kwa hiyo andaa matangazo yako, utaposti. Kila mtu kwa wakati wake, akitoka miluko yake huko, atapita kwenye grupu, taarifa atazipata. Mko poa? Mko poa? Anawakubali sana. Mwazini wakati huo tunaendelea kujiandaa kutoa matoleo. Mwazini uko wapi? Mbona kama sikuonioni hivi? Mbona kama hujachangamka kifedha? Alikuwa anahangaika. Usihangaike na hayo mambo ya vitunga ya nini bwana? Si una account number? Si una account number? Mko poa lakini? Mko poa? Utatupia kule sadaka yako. Haina haja ya kukaa tunahangaika. Kila kitu ni hayo ndo mambo. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza ibada yetu. Na ukitoka hapa utatembea kivyako. Yaani wewe chana tu kokote, ili mradi siku ya Jumapili tukutane hapa, sawa? Tunaelewana? Wanangu, tunaelewana? Mambo si ndo hayo. Lakini wewe kama nilivyokuambia, usijisumbue kwa neno lolote. Sitaki kuona na hicho kitabu kikubwa. Kila kitu ni simu. Lakini pia kama unaogopa simu itaishiwa chaji ukiwa ibadani, dada, usiku kabla hujalala, weka simu yako chaji. Kesha ukija ibadani shwa imejaa. Hakuna kuogopa, Mungu mwenyewe amesema usijisumbue kwa neno lolote, sawa? Unaweza ukaishia kivyako, tukutane Jumapili. Oya mwanangu we, unachana kivyako, hapa tuna njia yoyote. Yani wewe pita tu hata hapa, pita hata kule, ili mradi Jumapili tukutane, sawa? Imeisha hiyo, tutembee wanangu, tukutane siku nyingine.
Oh, jamani, makanisa siku hizi sipati hata huduma ninayohitaji. Oh, Mungu nisaidie.
Kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Piga kelele kama unajua yote yanawezekana kwa imani. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako uko sehemu salama. Mwambie yote yanawezekana kwa imani. Amina. Tuanze ibada yetu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatambua wanawake mpo. Bwana asifiwe. Amina. Nakaribisha matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku ya wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Amina, amina, amina sana. Haya, matangazo ya leo kama tulivyoambiwa, leo ni siku ya wanawake. Ibada zetu zitakuwa kama kawaida. Wamama mwe mnakuja morning glory asubuhi na evening glory maombi yanaendelea. Maombi ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Saizi ni wakati wa kwenda kusikiliza chakula cha uzima. Tumesema ni chakula cha nini? Chakula cha nini? Amina. Nakaribisha wimbo wa kuabudu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hiyo inanena mema. Hiyo inanena mema. Hiyo inanena mema. Mema. Bwana asifiwe. Naomba tuende kuomba. Tuombe. Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, tunakushukuru kwa siku ya leo, ni ya pekee na ya ajabu. Tazama neno lako ni kweli na amina. Unapotufundisha Bwana kuhusu imani, tunatambua Mungu wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Unafanya pale ambapo hapana njia. Wewe ni Mungu mwema kwetu. Sifa na heshima ni zako. Tunakutukuza Yesu. Amen. Amina. Neno letu siku ya leo linahusu imani. Muulize jirani yako, unaelewa nini kuhusu imani? Unaelewa nini kuhusu imani? Amina. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, Ebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Neno linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na nini? Kuwa na hakika. Unapopata imani, lazima tu moyoni mwako utakuwa una uhakika kwamba hapa nitapita. Hata kama unaona ni bahari, Bwana anasema analeta njia. Wana wa Israeli walitembea katika bahari, Bwana alileta njia kwa sababu waliamini. Walisema hakuna kinachoshindikana kwa Bwana. Walisema Bwana ni mweza wa yote. Imani inaponya, imani inainua, imani inawezesha, imani inabariki, imani inawezesha kila kitu kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani, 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 imani. Imani ni uzima, imani ni ushindi. Bwana asifiwe.
Jesus for healing.
Anasema asante Yesu, tunakutukuza Bwana.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ingia kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili siku ya leo, kwamba Mungu aongeze imani yetu, imani yetu ibadilike, tukawe na hatua nyingine, tukawe na uwezo mwingine, tukawe na mabadiliko katika kanisa letu na katika taifa letu.
Thank you, Jesus. Oh, you have healed me. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus.
Bwana tunakubariki peke yako.
Thank you, Jesus.
Unasema imani ni mambo ambayo inakuwa ni bayana na vitu visivyoonekana.
Oh, umenifungua.
Pia imani unakuwa na uhakika.
Oh, umenifungua na vifungo vyangu.
Mungu tunaamini kwa imani hii uhakika umeumbika ndani ya mioyo yetu.
Oh, asante.
Tunaamini kwa uamini Bwana tunakuwa na nguvu Bwana itokayo kwako. Umesema imani pasipo matendo imekufa.
Asante Yesu.
Tumeona Mungu ambavyo tumetuinua.
Asante Yesu.
Imani imetupa matendo, imetupa uzima.
Asante Yesu.
Bwana atukuzwe. Asante Yesu. Mungu usiyefanya ambayo mambo wanadamu hawezi.
Asante Yesu.
Mwanadamu ana ukomo wa fikra, lakini Mungu unasema una nguvu nyingi, una akili zisizo na mpaka.
Umenifungua na vifungo vyangu. Umeniponya na magonjwa yangu.
Haleluya Bwana, wewe ni mwema.
Thank you, Jesus.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Oh.
Bwana asifiwe. Hakika Mungu ni mwema.
Amen.
Hakika Mungu ni mwema. Tumetembelewa na mgeni katika kanisa letu.
Amen. Amen. Oh.
Bwana asifiwe. Karibu mgeni, karibu utusalimie.
Amen. Amen. Amen.
Amependeza. Wow.
Oh,
Asante Yesu.
Yesu ananipenda.
Haleluya.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa kuniweka mahali hapa.
Amina.
Asante Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
Amina.
Kwa ajili ya madhabahu hii vifungo vyangu vimefunguka. Kwa sababu ya madhabahu hii Mungu, na magonjwa yangu yamepona.
Haleluya.
Oh, asante Yesu.
Haleluya. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Vida James.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mahali hapa.
Amina.
Nimezunguka makanisa mengi nikihitaji kufunguliwa, nikihitaji uponyaji, nikiwa na mahitaji mengi sana.
Haleluya. Jesus. Jesus.
Lakini nimekuwa nikimwomba Mungu aniweke sehemu salama, sehemu sahihi.
Amen, amen.
Nimezunguka sana, lakini kwa neema ya Mungu leo niko mahali hapa.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia, piga kelele kwa Yesu asiyeshindwa na jambo lolote.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Nimezunguka sana, na kwa kweli niliposikia tu ya kwamba imani huja kwa kusikia, nimesikia tu neno nikaamini, nikaamini ya kwamba siwezi kusubiri kesho, ni sasa.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu.
Vifungo vyangu vikaanza kufunguka, nikapata uponyaji.
Asante.
Na kwa sasa nilikuwa na matatizo mengine mengi, naamini ya kuwa Mungu anaenda kunifungua, anaenda kunipatia na kazi, nami nitatumika nyumbani mwa Bwana.
Haleluya. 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 Amina.
Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu ni pendo.
Amen.
Jamani, tunaomba tuimbe Mungu ni pendo kwa pamoja, tukimtukuza Mungu kwa kuwa amenipenda na ameniweka sehemu salama.
Haleluya.
Ni vizuri kutulia kwa Bwana na kulisikia neno, kwa maana neno, ukilisikia neno linakupa imani, linakupa namna ya kufanya na namna ya kuenenda, itakupa na namna ya kusali pia.
Haleluya. Hakika. Hakika.
Sikuwa najua kusali, sikufundishwa mahali popote, lakini kwa neema ya Mungu nilipokuwa mahali hapa nimeweza kulisikia neno na sasa ninaweza kuomba.
Haleluya. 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 Asante Yesu.
Nikuite sasa kulisikia neno na kuanza kuomba, ewe mwanamke, mwanaume, mtoto na wote na vijana wote.
Haleluya. Piga kelele kwa Bwana. Asante Yesu.
Amen.
Amen. Yote yawezekana
Kana